Na wabunge 26 wamewasilisha mabadiliko angalau sita kila mmoja tayari kwa majadiliano bungeni kuhusu mswada tata wa fedha. Haya yanajiri huku maandamano dhidi ya mswada huo yakiendelea nchini na ughaibuni, Wakenya wengi wakishtumu serikali kwa kupuuza maoni yao na hali kadhalika kuitaka kutupilia mbali mswada huo. Wengi sasa wanajiuliza, je, ni nini haswa kitabadilika na kitafanyika siku ya kesho katika mswada huu? Na je, hisia za wengi wanaopinga mswada huo huko ughaibuni, mmoja wao akiwa mwaniaji wa kiti cha urais katika uchaguzi uliopita wa mwaka wa 2022 George Wajackoyah, yatasikizwa? Hili ndilo gumzo mtaani kuhusu mswada huo wa fedha.
Huku Wakenya wakiweka mikakati kabambe kwa matayarisho uwasilishaji wa mswada wa fedha bungeni, hatua inayofuata ikiwa majadiliano wa kipengee moja baada ya nyingine. Wananchi walio ughaibuni walikuwa na kauli zao.
The Gen Z generation, the youths, our parents, to come together and to go take the signatures and let's take these people out of parliament so we can have the power.
Hisia ambazo zinaambatana na za Wakenya wengi ya kutupilia mbali mswada tata wa fedha.
Sisi kama vijana tunawaambia wabunge wote watatu, kama siku ya Alhamisi watapeana yes katika kura zao, sisi kila Ijumaa tutafika kwa nyumba zao na kwa maofisi yao.
First, the bill must be rejected. The bill must be withdrawn from the parliament. Yes. When you're going to have
Mikoa mbalimbali humu nchini hawakuachwa nyuma, wakisema serikali imepuuza maoni ya Wakenya kwa kila hatua, huku wakilenga kuipitisha mswada huo vile ilivyo.
We need accountability.
We reject oppression.
We reject oppression.
Mwaniaji wa urais mwaka wa 2022 George Wajackoyah akiwa Marekani alikashifu vikali upuuzaji wa vijana nchini waliojitokeza kuupinga mswada huo.
Wanted to come in as a member of the diaspora who knows where the bug bites, what have you. I've worked in this country as an attorney at law. I've worked in this country as a professor of law. I've worked in the US, in the UK as a solicitor. I'm doing my 15th degree. I'm doing my second PhD, and that's why I'm here. And all this, I'm doing it because I have no job to do at home.
Right.
So I have now to keep sane by going to school every day. If only these people would have listened to Kibaki, who actually took me home, maybe I would be shaping the policies of this country to another level.
Kwa sasa macho yote yamo bungeni kuona je, hatua ya wabunge itakuwa ipi? Hibak Said, TV47.
Asante sana.